Movie inaanza pembezoni mwa bahari. Kwa mbali kuna bidada mmoja akiwa amelala hapa, na tunapata kufahamu kuwa huyu bidada amefikishwa hapa na mawimbi ya maji pasipo yeye kufahamu. Kwa hiyo hata yeye hafahamu hapa ni wapi. Okay, baada ya kushtuka, alipoangalia upande wa pili alimwona rafiki yake. Aliwahi ili kwenda kumsaidia, lakini alikuta mshikaji yupo hoi kinoma. Mshikaji tumboni alitobolewa na moja ya mawe ya baharini, na hii ilipelekea kupoteza damu nyingi mno. Na Jeni kabla hajafanya chochote alisimama na kuanza kuita kwa nguvu ili kuomba msaada. Kwa bahati mbaya zaidi hakuna mtu mwingine hapa kisiwani. Kuita ilikuwa ni kazi bure tu. Kwa kuwa yuko peke yake, aliona amvute rafiki yake pembezoni zaidi, na kisha akachomoa kile kipande cha jiwe ambacho kilikuwa kimezama tumboni kwake. Kwa kuwa maji ya bahari ni ya chumvi, alihitaji kumtafutia rafiki yake maji yasiyo na chumvi. Basi aliingia msituni kidogo na akapata idea ya kuchukua dafu na kulipasua ili apate maji yake. Na aliporudi ili kumpatia rafiki yake maji, alikuta tayari mwamba ameshavuta. Kwa hiyo kwa sasa hapa kisiwani atabaki kuwa peke yake tu. Okay, mida baadaye Jeni akawa anazunguka hapa kisiwani kuona kama atapata msaada wowote ule, lakini hakupata chochote kile. Baadaye Jeni akapata idea aingie ndani ndani zaidi ya huu msitu. Baada ya matembezi ya muda mrefu, alikuta mabegi ambayo yaliashiria kuna mtu anaishi maeneo haya hapa hivi. Aliita sana lakini hakuna aliyeitikia. Baadaye akaamua kukagua hii mizigo hapa hivi, labda kama angepata chochote cha kuweza kumsaidia hapa kisiwani. Ndani ya mizigo hii alikuta kuna dawa zimeandikwa mwaka wa kuexpire ni mwaka 1994, na hii ilimaanisha kuwa mmiliki wa mizigo hii mara ya mwisho kuwepo hapa ni miaka mingi sana iliyopita. Na ndani ya hili deli alikuta kuna Coca-Cola za zamani sana, ni kiasi kwamba hadi zina kutu yani. Akiwa hapa aliona kiboksi cha chuma ambacho alipokifungua ndani yake alikuta kuna kiberiti pamoja na karata, na pia alifanikiwa kupata tenti maeneo haya hapa hivi. Okay, mida baadaye akaamua akaufunike mwili wa rafiki yake kabla hajafanya chochote, maana na kagiza nako kalikuwa kamesha anza kuingia. Usiku wa leo hapa kisiwani mvua kubwa ilikuwa inanyesha sana, hivyo Jeni alikuwa amejifunika kwenye lile tenti ambalo alikuwa ameliokota hapa kisiwani. Ilipofika asubuhi, pembezoni mwa bahari Jeni alikuta samaki wengi wameletwa nje ya bahari na mawimbi ya maji. Basi akaanza kuokota ili kujiandalia kitoweo. Alipokuwa akiendelea kuokota samaki, aliona samaki mmoja mkubwa ambaye mwili wake umechanachanwa na vitu vyenye ncha kali, na hakujua ni kiumbe gani ambacho kimefanya hivyo. Basi Jeni akapotezea, na baada ya pale akaenda kuwaandaa samaki wake, na alipotoka pale akaenda kuufukia mwili wa rafiki yake, na muda ndio ukao umeenda hivyo. Mida ya jioni yuko hapa anaandaa chakula chake. Jeni yuko mpweke, hajui ni lini atatoka hapa kisiwani wala ni lini atapata msaada kutoka kwa watu. Moja kwa moja hadi asubuhi, Jeni akiwa anatembelea maeneo haya hapa hivi alikuta lile shimo ambalo amemfukia rafiki yake limefukuliwa na mwili wake haupo. Jeni aliogopa mno asijue ni kiumbe gani ambacho kimefanya hivyo. Ili kuchukua tahadhari, Jeni alianza kuandaa silaha ili chochote kitakachokuja aweze kupambana nacho. Alisubiri sana kwa mchana ule kama kuna kiumbe ambacho kikali kingekuja ili aweze kupambana nacho, lakini wapi. Okay, ilipofika mida usiku leo akawa anawasha moto, anataka ashuhudie ni kiumbe gani ambacho huwa kinakuja hapa kisiwani. Akawasha moto wake pale basi, na kisha akakaa hapa ili kusubiri. Jeni alipitiwa na usingizi na alikuja kushtuka usiku kabisa. Kwa usiku ule Jeni akawa hakuona chochote kile. Katika siku iliyofuata leo asubuhi, Jeni aliona kuna mabegi yanaelea baharini. Akaamua kuogelea kuyafuata ili kuona kama angepata chochote kitu. Alikuta begi liko wazi, akahisi kwamba vitu vimedondoka chini. Akaamua kuzama ndani zaidi ili kuvitafuta. Akiwa ndani ya maji, Jeni aliona kuna shimo kubwa ambalo lilikuwa linatisha kinoma. Jeni akaamua kuchukua begi na kisha akarudi hadi kisiwani. Ndani ya begi Jeni alikuta kuna nguo, kuna viatu. At least sasa leo Jeni atabadilisha nguo. Okay, leo mida ya jioni Jeni yuko zake hapa. Ndani ya kiberiti zimebaki njiti chache tu. Sasa Jeni akiwa hapa kwa mbali alisikia kuna mgurumo wa ndege ukiwa unavuma. Haraka sana Jeni alichukua bunduki ya ishara ili kuomba msaada, na alipoipiga juu ili ionyeshe uwepo wake, Jeni aliona kiumbe kikubwa cha ajabu kikiwa kimesimama baharini. Jeni alimeza mate na kisha kukimbia kwenda kujificha. Akiwa amejificha kweli bwana, kile kiumbe kikawa kimekuja kumtafuta Jeni, lakini Jeni alitulia kimya hata asitikisike hadi ambapo kiumbe hiki kiliondoka maeneo haya hapa hivi. Okay, ilipofika asubuhi, Jeni leo anataka aondoke maeneo haya hapa hivi kwa sababu ameshaona kuna hali ya hatari hapa kisiwani. Alipata idea, akatoa vitu vyote ndani ya begi na kisha akaweka maboya ili begi lisizame na yeye aweze kusafiri kiurahisi. Baada ya pale akachukua begi lake moja kwa moja hadi kwenye maji. Kila ambavyo Jeni alijaribu kupanda kwenye lile begi ilishindikana, na kama safari imeshindikana lazima alale hapa kisiwani, na ili kuwa salama hapa kisiwani lazima atafute chimbo ili ajifiche. Jeni akaja hadi kwenye hili gogo hapa hivi ili kujificha usiku wa leo, na ilipofika Usiku Jeni akiwa ndani ya hili gogo alianza kusikia kile kiumbe kikimsogelea karibu. Jeni alikaa kimya asije akasikika, lakini yule kiumbe alikuja hadi hapa kwenye hili gogo na akaanza kuliviringisha. Aliendelea kuliviringisha hadi ambapo alihisi hakuna mtu kabisa. Okay, hadi asubuhi. Leo ni siku nyingine na muda huu hapa hivi Jeni ndo anatoka kwenye hili gogo. Baada ya pale akachukua chambo na kuwategesha ili kukamata samaki mkubwa zaidi. Baada ya kukamata samaki huyu, Jeni alifurahi mno, at least hata leo amecheka akiwa peke yake. Kiufupi Jeni alishaanza kuadapti mazingira haya hapa hivi. Baadaye alikuja naye na kisha akamtegesha juu ya mti kwa kumfunga kamba. Lengo ni kuona huyu kiumbe ni wa aina gani na aandae mbinu zipi za kuweza kupambana naye. Jeni alichimba shimo na kisha akaingia ndani yake ili kumwangalia yule samaki namna ambavyo atachukuliwa na hicho kiumbe, lakini kwa sababu alikuwa peke yake hakuweza kumuona jinsi ambavyo huyo kiumbe alimchukua huyu samaki. Siku iliyofuata leo asubuhi akiwa hapa aliona kuna mwili ambao unaelea. Alipokwenda kuuangalia alikuta ni mwili wa rafiki yake na ulikuwa umeshaliwa na samaki, unatoa harufu kinoma yani. Lakini Jeni alijitahidi hivyo hivyo kuhakikisha anauchukua na kutegesha kama chambo, na ilipofika mida ya usiku akakaa pale pale ambapo alijificha jana usiku, tayari kumsubiri huyu kiumbe ili aje amuone. Kweli bwana, leo Jeni kwa macho yake mawili alimshuhudia huyu kiumbe akiwa amekuja na kuchukua mwili wa rafiki yake na kisha akapotelea nao baharini. Hadi hapo Jeni akawa amemsoma huyu kiumbe na kujua kuwa hana tabia ya kupanda juu ya miti. Ilipofika asubuhi akaandaa mazingira ya yeye kukaa juu ya miti, akafunga lile tenti na kamba juu ya minazi ili leo aweze kulala hapo. Kweli bwana, kama alivyopanga, mida ya usiku Jeni yuko hapa juu ya hili tenti, amelala hapa, lakini radi inapiga sio poa hata kidogo. Jeni akiwa hapa juu alianza kusikia michikicho. Alipojitahidi kuangalia alimuona kwa mbali yule kiumbe anakuja maeneo haya hapa hivi, akaja hadi maeneo yale yale ambayo Jeni yupo. Sasa Jeni kwa uoga akaanza kutingishika na zile kamba zikapelekea hadi Jeni kudondoka chini pale pale karibu na yule kiumbe. Jeni alijitahidi kukimbia na yule kiumbe alijitahidi kumkimbiza. Jeni kwa kuwa alikuwa na ule mti ambao ameuchonga kwa mbele alimtoboa nao yule kiumbe. Yule kiumbe alipiga kelele na kisha akamtupa Jeni mbali, na kwa kuwa maumivu yalikuwa ni makali, yule kiumbe aliamua kukimbilia kwenye maji, na hapo ndo ikawa salama ya Jeni kwa usiku wa leo. Okay, ilipofika asubuhi Jeni akiwa amekaa hapa kwa mbali, Jeni aliona kama kuna kaboti fulani hivi kanaelea. Moja kwa moja aliingia kwenye maji kuogelea ili kukafuata. Alipokafikia alikuta kuna watu wawili, mpenzi wake pamoja na rafiki yake wa kike. Basi wakakavuta wakaja hadi nchi kavu. Mpenzi wake Jeni anaitwa Lucas, basi wakakumbatiana pale, na rafiki yake wa kike anaitwa Mia. Okay, mida baadaye wakakaa hapa, Jeni akaanza kuwapa story kuhusiana na hiki kisiwa. Akawaambia kuwa watakapokuwa tayari waondoke hapa kisiwani leo. Lakini Lucas na Mia hawakutaka kurudi kabisa kwenye kile kiboti kidogo kwa sababu waliona ni bora wakae hapa kisiwani. Jeni alijaribu kuwaelewesha kuwa hapa kisiwani sio salama kabisa, kuna kiumbe kikubwa huwa kinakuja usiku, lakini walimchukulia poa, wakahisi kuwa Jeni ni muoga. Basi wakakataa kabisa kuondoka hapa kisiwani. Jeni alianza kuwashtukia Mia na Lucas huenda wakawa na mahusiano ya kimapenzi, na pia wao huenda wakawa wamesababisha moja ya kifo kati ya rafiki zao. Kwa namna hiyo hapo hivi Jeni akawa anakosa amani kati ya Mia na Lucas. Sasa mida ya jioni hivi Jeni akiwa peke yake kwenye maji, kwa kuwa alishawaambia hatari iliyopo hapa wakagoma kuondoka, akaplani kwenda kuiba kale kaboti kadogo. Akachukua baadhi ya vitu vya muhimu akaviweka kwenye kale kaboti. Akiwa anaisukuma kuelekea kwenye maji, Lucas na Mia wakamuona, wakamuwahi na kumzuia ili asiondoke. Plani ya Jeni ikawa imefeli kama hivyo. Wakampiga Jeni kwa ubapa akawa amezimia. Mida ya usiku kabisa hivi Jeni anakuja kushtuka, anajikuta amefungwa kamba. Wakati akiwa anaongea na Lucas akimwomba mfungulie, Mia yuko anatembea pembezoni mwa maji ya bahari. Haijapita hata muda kidogo, wakamsikia Mia anapiga kelele ya ukunga. Lucas alipokwenda kumsaidia Mia, na yeye alipigwa tu. Akiwa haamini anachokiona, yule kiumbe alimchukua Mia na kupotelea naye kwenye maji. Jeni akaja akamchukua Lucas kukimbia kwenda kujificha. Okay, ilipofika asubuhi Jeni ndo anashuka kwenye mti. Alipomwambia Lucas ashuke juu ya mti, bado alikuwa na uoga ndani yake. Sasa hivi sasa Lucas atamwamini Jeni, na leo maandalizi ya safari yakaanza. Wakakamata samaki ambao wangewatumia kama chakula wakiwa safarini. Baadaye wakaivuta hii boti hadi kwenye maji, tayari safari kuanza. Baada ya kuingia ndani ya boti, Lucas akiwa anapiga makasia ili boti isogee, alimuona yule kiumbe wa ajabu akiwa anaogelea. Haikuchukua hata muda, yule kiumbe alikuja na kutoboa hii boti na kisha akamchukua Jeni kumvuta kuelekea naye chini. Kwa muda wote huo Lucas wala hakuonekana kuja kumsaidia Jeni. Kwa kuwa Jeni alikuwa na kisu, akamchoma nacho huyu kiumbe na hapo ndio ikawa salama yake. Yule kiumbe alimwacha Jeni na kisha akaja kumchukua Lucas na kuingia naye hadi kwenye shimo. Baadaye Jeni alitoka kwenye maji kwa ajili ya kuandaa mpango wa kupambana na huyu kiumbe. Hii siku nzima Jeni hakukaa kizembe, akaanza kuandaa silaha kwa ajili ya kupambana na hichi kiumbe. Okay, ikafika mida ya usiku.
Jennifer anamsubiri huyu kiumbe aje kwa sababu ana uhakika lazima atakuja tu. Kweli mida hii hapa hivi huyu kiumbe ndio anatokea hapa kwenye maji. Maeneo haya hapa hivi Jennifer akawa ametegesha chambo wa samaki kwa ajili ya kuleta harufu ambayo itamvutia kuja hapa. Na alipojaa kwenye mfumo, Jennifer aliwasha moto kumzunguka huyu kiumbe. Wakaanza kupigana huku Jennifer akimvizia kwa kumtoboa toboa. Kama bahati bwana, Jenny akawa amefanikiwa kumtoboa toboa sana huyu kiumbe kiasi kwamba hadi damu zikaanza kuvuja nyingi. Kadri muda ulivyozidi kwenda, huyu kiumbe alianza kukosa nguvu. Kiumbe akiwa anakuja amechoka kabisa, alianguka mbele ya miguu ya Jenny, na hapo ndipo ambapo Jenny anapata ushindi wake kwa kumalizia kumuua huyu kiumbe. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa hii movie. Movie inaitwa Sweetheart ya mwaka 2019. Ili kupata recap nyingi zaidi kutokea kwenye hii channel, basi hakikisha una subscribe, una like na kushare video hii kwa washikaji. Na kama kuna movie yoyote ambayo utataka niifanyie recap, basi hakikisha unadondosha jina lake kwenye comment section.